الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على Muhammad وآله كما صليت على إبراهيم وآله وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina, na leo bado tuko katika mlango wa babu wujubi saumi Ramadhan, mlango wa kupasa kufunga mwezi wa Ramadhani, wa bayani fadli siyami, na kubainisha ubora wa kufunga, wa ma yataallaqu bihi, na yanayofungamana na hayo. Hadithi ya kwanza tuliyokutana nayo baada ya aya zilizotiririshwa na mwandishi wa kitabu hichi ilikuwa ni Abi Huraira radhiallahu anhu. Kwa hiyo sasa tunakwenda katika hadithi ya pili ambayo pia anasema wa anhu, na kutoka kwake tena huyo huyo Abi Huraira. Kwa hivyo maana yake ni wa an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man anfaqa zawjayn fi sabilillahi nudiya min abwabil jannati ya Abdullah hadha khairun faman kana min ahli salati nudiya min babi salah waman kana min ahli aljihadi nudiya min babi aljihadi waman kana min ahli siyami nudiya min babi rayyani waman kana min ahli sadaqati nudiya min babi sadaqa. Qala Abu Bakr radhiyallahu anhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah ma ala man du'iya min tilka alabwabi min daruratin fahal yud'a ahadun min tilka alabwabi kulliha? Faqala na'am wa arju an takuna minhum muttafaqun alayhi. Na kutoka kwake tena Abi Huraira, Mungu amwiradhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man anfaqa zawjaini, atakayetoa aina mbili, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, nudiya min abwabil jannati, ataitwa katika milango ya peponi, ya Abdullahi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hadha khairun, hii ni khairi umefanya. Zaujaini si lazima iwe mke na mume. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Azwajan min nabatin shatta, aina za mimea mbali mbali mbali. Kwa hivyo hapa inazungumziwa aina mbili, sio lazima mke na mume. Aina mbili atakayofanya katika kutoa kwa aina mbili ya vitu au katika njia ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah. Kwa mfano fi sabilillah imetakiwa katika vita atoe farasi, akatoa farasi, halafu akamwezesha na mtu kuweka matumizi yake nyumbani ili aende akapigana jihad. Kwa hivyo hapa akatoa aina ngapi? Aina mbili, katoa kipando, katoa na gharama za matumizi. Kuna wengine wanaweza kutoa moja tu, jingine hawezi kulitoa. Kwa hivyo atakayetoa mambo mawili au vitu viwili namna mbili katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi ataitwa min abwabil jannati, katika milango ya peponi. Ya Abdullah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hadha khairu, hii ndio khairi uliofanya. Ataitwa hivyo kwamba hii umefanya nini? Umefanya khairi. Na hilo ni daraja, ile namna ya kuitwa inakuwa nayo ni daraja. Ule uitwaji wa peponi nao peke yake ni daraja. Tunasema dini ina itifaki, ina protocol. Protocol sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kwenye shughuli, zikifanyika shughuli hizi zetu msikitini, tunakuwa tuko watoto tunakaa pembeni, lakini mnaambiwa angalieni mambo yanavyokwenda. Kombe la halua linaanza wapi kugawiwa? Hatuanzi mstari wa nyuma, tunaanza mstari wa mbele. Na tunakwenda kuanza wapi? Hatuanzi pembeni, tunaanza katikati. Na anayeanzwa ni nani? Aghalabu anakuwa pale ndio yule kinara wa ile shughuli, kama ni shekhe, kama mtu aliyeitwa, kama ni nani pale. Inaanza pale. Halafu kama inakwenda mawili, moja linaelekea kulia, moja linaelekea kushoto. Kama ni moja kwanza lielekee kulia baada ya kukata nusu, halafu tena lije ndio liendelee kushoto. Sio linaelekea kushoto. Hizi itifaki siku hizi sijui kama zinazingatiwa, lakini zamani ndo tukioneshwa hizi itifaki jinsi zinavyokwenda. Dele la kahawa au dumu lolote linakamatwa kwa mkono wa kushoto na kikombe kinakamatwa kwa mkono wa nini? Wa kulia, na sio kinyume chake. Zile ni itifaki. Nani apewe mwanzo, halafu nani wanakula mwisho, na mambo kama hayo. Kwa hivyo na peponi nako kuna itifaki zake.
Sio kwamba mnakwenda tu. Sasa ataitwa hadha khairi, huyu ni wa khairi. Faman kana min ahli salati, basi atakayekuwa katika watu wa sala, du'iya min babi sala, ataitwa katika mlango wa nini? Wa sala. Of course watu wote watakaoingia peponi ni wale wanaoswali, lakini huyu akiitwa ahlu sala, manake kwake sala ndio amali iliyozidi kuliko nyingine zote. Kwa mfano ameswali sala zake tano zile, kabla ya alfajiri anajitahidi, witri anajitahidi, kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri anajitahidi, kabla ya alasiri anajitahidi, magharibi anajitahidi na sunna zake zote. Kwa hivyo huyu anakuwa katika min ahli sala. Sio kwamba maana yake min ahli sala anayesali tu, huyu anasali na kwenye sala akafanya vizuri zaidi. Ni sasa na mambo ya mitihani. Kwa mitihani kuna watu wanapasi masomo ya art na wengine wanapasi masomo ya nini? Ya science. Lakini anaweza kuwa kapasi, lakini kapasi art. Hakupasi nini? Science. Na mwingine kapasi science, hakupasi nini? Na huko kwenye science kuna combination zake, na kwenye art kuna combination. Kwa hivyo na huko vile kufaulu, aliyefaulu zaidi kwenye sala ataitwa mlango wa nini? Mlango wa sala. Mwenyezi Mungu atujalie katika. Wa man kana min ahli jihadi, na atakayekuwa katika watu wa jihadi, nudi ya min babil jihadi, ataitwa katika upande wa mlango wa nini? Wa jihadi. Kwa hivyo na somo na vitu vingine atasema. Wa man kana min ahli siyami, na atakayekuwa katika watu wa kufunga, nudi ya min babi rayani, ataitwa katika mlango unaitwa Rayyan, au kwa neno moja Sinza. Rayyan manake Sinza kwa Kiswahili. Sinza, narudia tena, na ni sehemu Dar es Salaam huko inaitwa Sinza. Katika Kizaramo neno hili Sinza lipo, na hata sisi katika Kiswahili cha ndani neno Sinza tunalo. Sinza manake kata kiu. Tukanywa hadi tukasinza, tukanywa mpaka tukasinza, maana tukakata nini? Kiu. Kusinza ni kukata kiu. Sinza. Kwa hivyo Rayyan manake kata kiu. Sinza. Kwa hivyo mlango huu wa Rayyan ni kwenda kunywa vitu vizuri vizuri mpaka utosheke mwenyewe. Moja katika fadhila zilizopo katika mlango wa Rayyan. Na kwa sababu wafungaji aghlabu husumbuliwa na kiu. Aghlabu, na hasa katika kipindi cha joto na katika nchi za joto mfungaji anasumbuliwa na nini? Na kiu. Kwa hivyo moja katika malipo yake itakuwa ni kwenda kunywa anavyovitaka vizuri vizuri tu, masupu, mauji, michuzi, machai, makahawa, maziwa, majuisi, unavyotaka mwenyewe, shauri yako. Mimi nitamalizika kwa supu huko, eh? Mimbabi Rayyan, katika mlango unaoitwa Rayyan, Sinza, kata kiu. Wa man kana min ahli sadaqati, na atakaye katika watu wa sadaka, du'a min babi sadaqa, du'a ataitwa katika mlango wa nini? Wa sadaka. Narudia tena kwamba kuwa katika mlango wa Rayyan sio maana yake kwamba hufungi, hao wengine wote hawafungi, wanafunga, lakini wewe kwako funga imekuwa ni ibada kubwa. Utafunga Ramadhani, unafunga zile sunna nyingine za kila mwezi siku tatu za kung'ara zile, unafunga Jumatatu na Alhamisi, una miezi mingine mitukufu yote unafunga, Arafa unafunga, Ashura unafunga, wewe unapenda kufunga, kwa hivyo unakuwa wewe katika mlango wa Rayyan. Na katika sadaka hali kadhalika, maana wewe ni mtoaji sana. Ukipata mshahara tu unafikiria zile change change zilizobaki umpe nani? Fikra yako iko kwenye kutoa sadaka sana, basi utakuwa mimbabi sadaka. Na hii ikasema sadaka, hakusema zaka, kwa sababu zaka inawahusu watu wenye kipato kikubwa, lakini sadaka inamhusu mtu yote, hata kama kipato chake ni cha wastani. Mimi nakumbuka zamani tulikuwa tunaupenda sana msikiti Gofu kule Mkunazini, na hasa siku ya Alhamisi, kwa sababu kuna jamii za watu zilikuwa kila Alhamisi wanapeleka vitu pale, patakuja maandazi ya kupambia, mara visheti, tangawizi, chai. Kwa hivyo Alhamisi ilikuwa inatupeleka sana msikiti Gofu, si kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya hivyo vinavyo utotoni, tulikuwa tuna, lakini nawakumbuka wale watu maskini ya Mungu, walikuwa wao kama vile wameweka ada kuwa hawamalizi wiki ila japo mmoja katika familia zao kwa watapeleka kitu msikiti au mimbabi sadaka. Tumefahamiana? Qala Abu Bakr radhiyallahu anhu, akasema Abu Bakar, Mungu amradhi, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, kwa babangu na mamangu nakukomboa ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno, yani niko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Ndio bi abi anta wa ummi, fidaka abi anta wa ummi. Wakati mwingine kikomboleo chako ni babangu na mamangu, yani mimi mama yangu na babangu siwathamini kuliko ninavyokuthamini wewe. Akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma alayya ma ala man du'iya min tilka alabwabi min darura, hakuna kwa atakayeitwa katika milango hiyo kwa ulazima. Fahal Yud'a ahadun, je ataitwa mmoja min tilka abwabi kulliha, katika milango yote? Yani swali lake, je hatotokea mmoja akaitwa katika milango yote akawa anaitwa jina lake, mlango wa sadaka, mlango wa funga, mlango wa nini? Ule mmoja kama vile sio jambo la lazima aitwe katika mlango mmoja, anaweza kaitwa mlango huu au mlango asiitwe, akaitwa mlango huu, mlango asiitwe. Si lazima aitwe katika mlango fulani, anaweza kaitwa mlango wa funga au akaitwa mlango wa sadaka au akaitwa mlango mwingine wowote. Lakini je, anaweza kaitwa katika milango yote kutokana na mema yake? Anauliza kwa faida Abubakar radhiallahu anhu. Faqala, akasema naam, ndio, anaweza kaitwa katika milango yote. Kwa hivyo itakuwa kazi yake kuchagua sasa anaingia mlango upi, anaweza. Wa arju an takuna minhum, na natarajia wewe uwe miongoni mwao utakaoitwa katika milango yote, kwa sababu naye Abubakar katika sabiquna ila alkhairati yum, akililijua jambo la kheri basi analikamia, lazima alifanye. Kwa hivyo mwisho utachagua mlango wa kuingia, mlango gani, kama ni ule wa Sinza au ule wa makuburi au si mlango gani, utajua mwenyewe unakokwenda. Muttafaqun alayhi. Hadithi imeafikiwa na nani? Na Bukhari na Muslim. Hadithi inatuonesha ibada mbalimbali umuhimu wake, lakini mwandishi kaiweka kwenye upande wa funga, lakini hii si lazima ikae kwenye upande wa funga. Ikiwa ni mtu mtengeneza muhadhara au mtengeneza khutba ya Ijumaa au anataka kuzungumza kitu chochote, anaweza kaitumia hadithi hii katika kuzungumzia vipengele mbali mbali. Cha funga kimesisitizwa hapa na mwandishi tu, lakini hadithi imeonyesha pia sadaka, imeonyesha jihadi, kupambana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hadithi inayofuata, wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu saimuna yawm al-qiyamati la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum yuqalu ayna as-saimuna fayaquluna fayaqumuna la yadkhulu ahadun ghayruhum fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun muttafaqun alayh. Na kutoka kwa Sahal bin Sa'di radhiyallahu anhu ani nabii, kutoka Mtume sallam qala, akasema inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango. Hiyo baba ndo ismu inna muakhar, na fil jannati khabar inna muqaddam, kwa wale waliosoma nini nahwa, na ni lazima hapa icheleweshwe kwa sababu ni nakira, asingeweza kusema inna baban fil jannati. Inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango. Yuqalu lahu, unaitwa mlango huo arrayanu, sinza, kata kiu, maliza kicho. Unajua kama kicho nayo maana yake ni kiu. Katika Kiswahili cha ndani kicho, kicho maana yake kiu. Yuqalu lahu rayanu, unaitwa kata kiu. Yadkhulu minhu saimuna, wataingia kwenye mlango huo wafungaji yauma alqiyama, siku ya kiyama. Na tumesema saimuna hapa maana yake ni wale ambao wanafunga sana, sio tu kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini na zile nyingine mbalimbali zilizosuniwa. Yauma alqiyamati la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, haingii kupitia mlango huo yoyote asiyekuwa wao. Mtu ambaye hayumo katika ibada ya kufunga sana, huo si mlango wake, ataingia kwa mlango mwingine, na huko mlango wapata sote, alimradi na we umeingia tu. Na humo mna madaraja tofauti, atakayeingia geti hili atakutana mambo tofauti na yale mengine. Yuqalu, patasemwa aina saimuna, wako wapi wafungaji? Fayaqumuna, watasimama. La yadkhulu ahadun ghayruhum, hatoingia yote usiokuwa wao. Fa idha dakhalu, watakapokishaingia, ughliqa, utafungwa. Falam yadkhul minhu ahadun, kwa hivyo hatuweza kuingia mwingine yote baada ya kuingia wao. Wakishaingia hao wafungaji, basi mlango utafanyaje? Utafungwa. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Hadithi hii imesisitiza sisitiza, maneno yamejirudia rudia, maana zimejirudia rudia katika kusisitiza, lakini kwamba huo ni mlango maalum, watu wanaofunga sana wataingia katika mlango. Mwenyezi Mungu atujalie katika. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa Baada Allahu bidhalika alyawmi wajhahu minan nari 70 kharifan, muttafaqun alayhi. Na kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Mungu amwiradhi, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema, ma min abdin, hakuna yoyote mja, yasumu yauman, anafunga siku moja, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yani yeye pengine yuko kwenye jihadi au yuko kwenye safari ya kutafuta elimu au yuko kwenye safari yoyote ile ya kheri ya kidini, halafu akafunga. Na hii inaonyesha wazi kwamba saumu kwenye safari inafaa, lakini si kwa kujilazimisha, iwe kwa khiari, kwa sababu ipo ruhusa ya kula safarini hata kwa aliyekuwa kafunga Ramadhani, sikwambii ya sunna. Kwa hivyo, lakini ukiamua kufunga, na kuna baadhi ya safari nataka nikwambie kufunga ndio bora kuliko kula. Ukila utataka kujisaidia mahala popote, na hiyo inaweza kukuletea tabu. Wakati mwingine bora kufunga katika baadhi ya safari, hasa zile ambazo unaweza kwenda masafa marefu bila kusimama mahala, bora iwe tumboni hamna kitu. Basi hakuna mja anayefunga fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu siku moja tu, illa isipokuwa baada Allahu bidhalika alyawmi, ataweka mbali Mwenyezi Mungu kwa siku ile moja aliyofunga, wajahu, uso wake, ani nari, na moto, 70 kharifan, kwa misimu 70, au kwa masafa ya kwenda misimu 70, masafa marefu sana, atauweka mbali uso wake na moto kwa masafa marefu marefu sana. Chini kanambia huku muddata 70 sana, yeye anasema muda wa miaka 70, mwendo kama mtu tambua wende basi mpaka ufike hapo penye moto, basi ni miaka 70 itakuchukua kufika hapo. Kwa hivyo hayo masafa ya kukaa mbali uso wake na moto yatakuwa kiasi cha masafa ya mtu kwenda kwa miaka 70. Ndio alivyotafsiri chini huku 70 sana, misimu 70. Lakini kwa kifupi ni kwamba atakuwa mbali mno na moto. Muttafaqun alayhi, imefikiwa na Bukhari na Muslim. Ndio ile anasema Mwenyezi Mungu, la yasmauna hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, hawatasikia hata vuguvugu la ule moto watu wa peponi, ile vuguvugu la moto, kama vile unapita karibu na bekari hivi au karibu na tanuri, si unasikia ile vuguvugu, au karibu na hoteli panapikwa hivi, basi wao watu wa peponi waliokuwa wamepanda daraja, la yasmauna hasisa, hawatasikia hata ile vuguvugu la ule moto. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna, na wao katika yale ambayo nafsi zao zinapenda watadumu humo milele. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Yaani kuna watu kuingia kwao peponi hata wakitajiwa habari za moto wataona kama vile hakipo hicho kitu, kwa kufanya ibada njema namna hiyo. Hadithi muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Hadithi hii nafikiri mashuhuri kwenye ndimi za watu, ala alsinati nas, fi alsinati nas mashhur hadha alhadith, Watu wanaijua sana na inasemwa sana, na hasa kukaribia mwezi wa Ramadhani inasomwa sana hadithi, lakini si vibaya kuitafsiri. Kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, man sama Ramadhana, yoyote atakayefunga Ramadhani, bila shaka awe Muislamu mwenye kuamini kwamba ni wajibu kufunga Ramadhani, imanan, hali ya kuamini kwamba huu ni wajibu wangu mimi kuutekeleza, wahtisaban, na kutarajia kwamba nitalipwa kwa kazi hii, sio nafunga na wewe kwa njaa tu. Ndio kama jamaa kaka barazani na huyu mwazini naye anachelewa tu, mimi njaa inaniuma, azini huko tupate kula. Sasa huyu sio ihtisaban, hajafunga kwa ajili ya nini? Ya kutarajia thawabu kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi. Anayetarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu anaona chochote kitakachokuwa ni sawa sawa tu, hata halalamiki iftari. Maana kuna wengine akifika, bwana sisi tumefunga bwana, mnatuwekea mikate ya boflo tu hapa bwana, kwa machai yenu bwana, sisi tumefunga bwana. Kwani ukifunga ndio lazima ule chakula kizuri? Mbona siku za kawaida mambo yako magumu, unapiga ile boflo kwa harage. Sasa kama mambo magumu, piga tu boflo kwa harage ukauwe mbu siku. Imanan wa ihtisaban, kwa kuamini na kutarajia malipo kutoka Mwenyezi Mungu. Anayefunga katika hali mbili hizi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Itasamehewa kwake yaliyotangulia katika madhambi yake. Na ikumbuke kuwa Mtume sallam alisema kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina tawwabuna, kila binadamu ni mtenda makosa na wabora wanaotenda makosa ni wale wanaorudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wakati mwingine unaweza kufanya makosa mpaka ukawa umesahau, hujawahi kutubu. Hii Ramadhani itakusaidia. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa anhu, na kutoka kwake tena radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha jaa Ramadhan futihat abwabul jannati. Kati ya shadda kwenye te au kati ya kisa tu futihat, shadda futihat. Mimi siipendi sana hii, lakini wacha tuende nayo, labda ndio ilipoandikwa. Kote huko imeandikwa futihat. Kama ni futihat bila shadda sawa, kama futihat ndio nataka kujua. Kwa mimi vile vakantilia shadda futihat, ndio. Twendeni, nitasema kwa nini hatia kidogo. Futihat abwabul jannati wa ghulqat abwabun nari wa suffidat ash-shayatinu. Muttafaqun. Kumbukeni kwenye sura gani? Zumar inasema wasiqa alladhina taqaw ila aljannati hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha au wafutihat abwabuha, bila shadda. Ila mantiki nzito sana tukiamua kwenda kwenye lugha baina te yenye shadda na te isiokuwa na futihat na futihat. Futihat maana yake ikafunguliwa funguliwa. Futihat imefunguliwa. Ukisema qata'a maana yake amekata. Ukisema qata'a amekata kata. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, watanyweshwa maji ya moto yatakata kata matumbo yao. Ile shadda maana yake litakthiri. Na ukisema ghalaka kafunga, ukisema ghalaqa kafunga funga. Wa ghallaqatil abwaba wa qalat haita laka qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Akafunga funga milango mwanamke yule, alafu akamwambia lete chako. Haita laka, lete chako, ukitumbukize hapa. Hiyo naongeza mie, Qur'ani haijasema ukitumbukize hapa. Kwa sababu Qur'ani haitukani, Qur'ani inakuachia ujaze mwenyewe, lete chako basi, alete chako kifanye nini? Haitalaka, lete chako ukitumbukize hapa. Hayo naweka mie ili uweze kufahamu. Qur'ani haijaweka, imekuachia akili yako. Haya bwana. Wa anhu, na kutoka kwake radhiallahu anhu tena yule yule Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, idha jaa ramadhanu, inapokuja Ramadhani, futihat abwabul janna, hufunguliwa funguliwa milango ya nini? Ya pepo. Wa ghulqat abwabun nari, na hufungwa fungwa milango ya nini? Ya motoni. Wasufidat shayatin, na hudhibitiwa mashaitani. Tutafsiri hudhibitiwa mashaitani, wakawa wako katika udhibiti. Wa akharina muqarranina fil asfad hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Swadi hiyo muttafaqun alayhi, imepikiwa na Bukhari na Muslim. Kwa mwezi wa Ramadhani unafanywa maandalizi hivi maalum ya kuwapa fursa zaidi watu watende nini? Watende mema. Na ndio maana wanapoamua kutenda mabaya ndani ya Ramadhani, hasira ya Mwenyezi Mungu inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu mmepewa fursa. Ndio ile kama baba na mama siku ya sikukuu wanatakiwa kidogo wapunguze ukali kwa watoto, kwa sababu ile ni siku ya furaha. Isiwe tena asubuhi tu watoto wameamka, baba akakamata bakora, ehe, jana mlimfanyia utundu, jana mlichezea TV mpaka saa 6 usiku, umekuwa juu. Sasa wanakwenda kwenye sikukuu asubuhi wakiwa na roho zilizonyongea, Hawatakiwi. Inatakiwa kama mwingine anambia, isingekuwa sikukuu nyingi kucharazeni mkwaju kwa mambo mliofanya jana, bahati yenu sikukuu nyingi. Baba sikukuu, Lakini angalau kidogo zile nyoyo zinapata kukunjuka. Na ziko siku lazima uongeze huruma na mapenzi zaidi. Hata Ramadhani usiwe tena wewe katika mwezi wa Ramadhani kama ni mwalimu wa skuli mikwaju pale pale. Tumefunga ndio, lakini mikwaju kumi kumi ile ile.
Kidogo ameje bahati yenu mwendane Ramadhani. Usifanye upuzi bwana, unatumia zaidi nasaha na nini, lakini waone tofauti ya mwezi ule au siku zile na siku nyingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye anatuandalia Ramadhani ambayo iko namna hiyo, kwamba fursa za kuingia peponi zinakuwa nyingi zaidi kuliko fursa za kuingia wapi? Motoni. Ndio waghuliqat abwabu nari, na ufungwa milango ya motoni. Kwa fursa za kuingia motoni zinakuwa kidogo kuliko fursa za kuingia nini? Kuingia peponi. Na wanadhibitiwa mashetani, kwa hiyo fursa za ushawishi zinakuwa ndogo kuwashawishi watu kufanya makosa. Lakini na sisi tunatakiwa tutumie vizuri hizo fursa zilizotolewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, na kutoka kwake tena, anna Rasulullah sallam qala sumu liruyatihi waftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum au fa in ghumiya, kwenu kaandika ghamiya alaykum au ghabiya, fa in ghabiya alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30. Muttafaqun alayhi. Wa hadha lafdhu al-Bukhari wa fi riwayati al-Muslim fa in ghumma alaykum fasumu 30 yawman. Unaona hii hadithi imekuja kwa namna 28. Hadithi hii imekuja kwa namna 28 kwa kuzikusanya mwenyewe kwenye maktaba ya hadithi 28. Kwa sababu katikati kulikuwa tuna ubishi mkubwa sana wa mambo ya kuandama kwa mwezi na nini na mitazamo. Moja katika mambo ambayo niliamua kuzamia kwenda kuyatazama vizuri ni pamoja na hadithi hii. Imekuja kwa namna 28 katika vitabu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Meifanyia Saudi Arabia kwenye maktaba ya Al-Jamia Al-Islamia, maktaba ya chuo kikuu cha Kiislamu Al-Madina Al-Munawwara. Maktaba yake ni jumba moja la Michenzani. Sema tu lina tabaka mbili, ghorofa mbili, ya chini na ya juu. Kama lile pale ukianzia Kisiwandui, ukifungua mlango huku mwanzo mpaka round about kule, unaona huku kote ni mashelfu ya vitabu, na huku vitabu, na huku vitabu, na huku vitabu, na huku vitabu, na juu kama hiyo nyingine tena. Ukiingia kama ni mtu mgonjwa wa vitabu unaweza kupata kichaa. Vingi mno. Ukienda upande wa hadithi mbali, ukienda upande wa tafsiri mbali, ukienda upande wa tarehe mbali, ukienda upande wa lugha mbali, kila fani yote viko hapo. Wamejitahidi kweli wale jamaa. Nitamani hapa Zanzibar tungekuwa na maktaba kama hiyo ya vitabu vya dini ya Kiislamu. Lakini na tuna tatizo sisi jingine vile vile la uaminifu. Mara utasikia mtu kavichukua kaviweka nyumbani kwake. Sasa hayo yanakuwa matatizo. Haya bwana. Kwa hivyo hadithi inasema hivyo kwamba kutoka kwa Abi Huraira kwamba Mtume sallam amesema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake, wa aftiru liruyatihi, na kuleni kwa kuonekana kwake. Kuleni Idi, fungeni Ramadhani kwa kuonekana kwake, yani mwezi, na kuleni Idi kwa kuonekana kwake huo mwezi. Liruyatihi, kwa kuonekana kwake huo mwezi. Hii haisemi kwa kuona kwenu. Iko hadithi moja inasema liruyatikumul hilala, katika zile nilikwambia ni 28. Liruyatikumul hilala, kwa kuona kwenu mwezi. Lakini inasema kwa kuonekana kwake huo mwezi. Kwa hivyo madhali mwezi umeonekana, hata kama nyinyi hamjauona fungeni. Na kama umeonekana hata kama hamjauona kuleni Idi. Ikiwa unachukua liruyatihi, ikija liruyatikum, kwa kuona kwenu alhilala, huo mwezi, inabidi lazima sasa nyinyi mjihakikishie mmefanyaje, mmeuona. Sitaki kuingia kwenye mijadala ya miandamo, nataka kuonesha tu kwamba hizi hadithi zina namna tofauti. Hapa inasema liruyatihi, kwa kuonekana kwake. Wa aftiru, hapa kufuturu manake ni kulaidi, sio ile ya magharibi. Sababu sisi hatuitafuti magharibi kwa kuona mwezi, sisi tunatafuta magharibi kwa kuzama nini? Kwa kuzama jua. Kwa hivyo hii aftiru hapa ile Idil Fitri, na kuleni Idi liruyatihi, kwa kuonekana kwake. Sasa fa in ghabiya alaikum, kwa riwaya hii, au ghamia, ghabia yani manake ukijificha au ukipotea kwenu ikawa hamuoni, kwa riwaya hii fa in ghabiya alaikum, ikiwa hakuonekana kwenu, fa akmilu iddata, kamilisheni idadi Shaabana 30, ya Shaabani 30, yani ile 29 ya mwezi wa Shaabani. Kama hamkuuona msubiri Shaabani ya 30 muikamilishe ili muanze mwezi mosi moja kwa moja Ramadhani. Hadithi hii na za aina hii Hizo nilizosema 28 pia zinapingana na habari ya kusema tusiangalie mwezi. Wako watu sasa hivi wanatetea hoja ya kutokuangalia nini mwezi, na ilikuwepo zamani na baadhi ya watu kina Subki kina nani walisema hakuna haja ya kuangalia mwezi, tutengeneze kalenda yetu tu ya miaka 10 hivi, afu tujue kwamba Ramadhani hii ikiwa 29 ijayo itakuwa 30, hiyo itakuwa 29, hiyo kama vile February unajulikana mwaka huu 28, mwaka ujao 29. Kwa hiyo unasema twende hivi kati ya 29 na 30 kwa kalenda, lakini hadithi zinasema liruyati, kwa kuona, haisemi lihisabi, kwa hisabu, Yule anakwenda kwa hisabu. Na yako madhehebu hayo, na watafika mahala watu wataanza kutetea hoja hiyo, wala msifikiri ni jambo ambalo halitajitokeza, litajitokeza tu iko siku. Lakini hadithi inazungumzia kuona. Tumefahamiana eh? Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na tamko hili la Bukhari. Wa fi riwayati li Muslimin, na katika mapokeo mengine ya Muslim, fa in ghumma alaykum, ikiwa utafunikwa kwenu, fasumu 30 yauman, basi fungeni siku 30. Ile siku ya kutaka kupata Idi ile 29 ya kutizama Idi, ikiwa mtaona kuwa sasa umefunikika, umefichwa kwenu, hamuoni, basi fungeni 30 ili ile 31 itakuwa ndo mwezi mosi, mfungo mosi, mnakwenda kula nini? Kula Idi. Hizo zote ni riwaya. Babu mlango aljudi wa fadli alma'rufi walikthari min alkhairi fi shahri ramadhana wa ziyadati min dhalika fi al-ashr al-awakhir minhu. Babu mlango aljudi wa ukarimu, aljudu ukarimu, wa fi'li alma'rufi, na kufanya mambo mema, walikthari, na kufanya wingi, kukithirisha, min alkhairi, katika khairi kadiri inavyowezekana, fi shahri ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, wa ziyadati, na kuongeza, min dhalika, katika mambo hayo, fil ashri alawakhiri, katika kumi la mwisho, minhu, la huo mwezi wa Ramadhani. Heading hii inatosha kukutengenezea wewe khutba katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, au kama itakuwa lile kumi la pili ndo linamaliza kwa Ijumaa, linamaliza kwa Ijumaa. Kwa mfano Jumamosi litakuwa sasa tunaingia mwezi 21. Basi ile Ijumaa yako ukizungumza mada hii itakuwa ndio mahala pazuri pazuri zaidi. Lakini wakati mwingine unaweza hata kuanza tangu mwanzo wa Ramadhani kuyazungumza mambo kama haya, hata katika mwezi wa Shaabani. Hii heading inasema hivi: babul judi, mlango wa ukarimu. Ukarimu manake mtu kutoa alichonacho kumpa mwingine katika kumsaidia kwenye maisha bila yeye mwenyewe kujidhuru. Manake sio kuwa anatoa alafu anabaki na njaa. Ukarimu ni kutoa na haihusiani na utajiri. Watu wengi wanafikiri ukarimu ni lazima mtu awe tajiri. Si lazima. Ukarimu ni moyo tu. Anaweza kuwa tajiri akawa hatoi, anaweza kuwa maskini akawa anafanyaje? Anatoa. Na anaweza kuwa tajiri akawa karimu, na anaweza kuwa maskini na akawa bakhili vile vile. Kwa hivyo hayana uhusiano kabisa na swala la utajiri na umaskini. Yanahusiana na moyo wa mtu na imani yake. Babul judi, mlango wa ukarimu. Wa fi'li al-ma'rufi, na kufanya jambo jema kama vile kumtembelea mgonjwa, hilo jambo jema, kumshauri mtu vizuri, kumtuliza kwenye tafrani zake, au kuwa na bashasha na watu, kuchangamka, yote ni mema hayo. Kumsaidia mtu kazi au mzigo wake ukampakilia ukamfikishia, na mambo kama hayo yote ni katika mema. Walikthari min alkhairi, na kukithirisha mambo ya khairi, kufanya sana mambo ya khairi kadiri inavyowezekana. Khairi yoyote, na si khairi ya kutoa tu, khairi yoyote, hata kama unapatanisha ugomvi, jamani, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, acheni kugombana, nayo ni nini? Khairi. Au umeona watoto wameshughulika somo fulani hawalijui, njoni njoni, mimi tatizo gani? Somo hilo mimi nalijua, hebu elezeni hivi na hivi, au unawafahamisha, yote ni katika nini hiyo? Katika khairi. Unafundisha watu Qur'ani, yote katika khairi. Unatafsiri, yote katika khairi. Unaleta tasbihi, unaongeza kusali, yote katika khairi. Kukithirisha fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, wa ziyadati min dhalika, na kuongeza katika hayo, fil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho, minhu la Ramadhan. Ile kumi la mwisho sasa ndio uongeze zaidi. Lakini bahati mbaya sisi kwenye kumi la mwisho akili zetu zinakuwa kwenye sikukuu, na huu unyonge wetu nao, Na mama watoto tena anapokupigia kelele, kwanza yeye mwenyewe anaanza kubadilisha sera. Mnapigwa futari ya ubwabwa tu kwa chuzi la dagaa, pesa na bania tayari kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Ya sikukuu. Mayai yanapanda bei, sukari inakuwa adimu, kila kitu kinakuwa dhiki, shida katika kipindi kile. Kwa hivyo kukithirisha kheri katika kumi la mwisho, kutokana na namna tu tulivyoishi sisi mfumo. Katika nchi nyingine kumi la mwisho ndio kumi la neema, ndio kumi la neema. Sisi wengine walala hoi, ilikuwa kumi la mwisho tunapiga itikafu msikiti wa Madina, hatutoki pale, lala amka, tuko pale na kibegi changu, kila kitu kimo humo humo ndani, msuwaki nini, kila kitu, mpaka viatu vya akiba humo humo nalalia kwenye kibegi changu. Siku moja nakumbuka ikaja ngekewa, kapita mzee mmoja kavaa tu kikawaida, akafika akanikuta mimi kwenye nguzo hivi nasali na nini nasoma soma na durusu vitabu, akaniuliza anta talib fil jamia al-islamia, wewe mwanafunzi unasoma chuo cha Kiislamu? Nikamwambia ndio. Hati bataka, nioneshe identity card yako. Nikatoa nikamwonyesha, akaiangalia, akaandika zile namba, akatoa bahasha akanipa. Ile bahasha ikaniondoa katika mawazo kufanya ibada kabisa. Hii sasa bahasha hii itakuwa ina kitu, lakini ngoja nijifanye na kwenda chooni. Nikaondoka kwenda chooni, sina cha choo wala nini. Nikaifungua bahasha ile, mna riali 1000 za Saudia. Riali 1000 za Saudia, miaka ile ya 90. Na mimi huku tayari na mke na mtoto mmoja. Kwa kitu cha kwanza nikakimbilia kwenda kuchenji kwa dola. Nakumbuka wakati ule ilikuwa riali 300 hivi kidogo na 10 ndio unapata dola 100. Kwa hivyo nikapata dola 400 na uchenji ukabaki. Nikenda nikatuma dola 100 Zanzibar kwenye kwa familia yangu. Tena kwa sababu ya Idi na kila kitu nikasema ndo tumemaliza. Opo nikavuta pumzi. Sikukaa tena pale msikitini kwa itikafu. Mimi nikarudi zangu chuoni kwa sababu unaweza kusinzia pale alafu bahasha ikakudondoka likawa tatizo jingine. Lakini yule aliyefanya alifanya khairati, kafanya khairi kubwa kubwa sana. Na mimi kanipa utulivu mkubwa sana ndani ya nafsi yangu. Kwa hivyo hiyo natoa mifano kwamba katika kumi la mwisho kuna mambo mengi yanakuwa yanafanyika. Hadithi ya kwanza tunayokuta hapa, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhana hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu Jibrilu fi kulli laylatin min Ramadhana. Fa nini hapo? Fa yudarisuhu alquran. فالرسول صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة متفق عليه. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, kasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam ajwada an-nas, ni mkarimu zaidi kuliko watu wote, kwa mtazamo wa Ibn Abbas ambaye kaishi naye na kakaa naye. Kwanza ni binamu yake, alafu pili mama yake mdogo Maimuna ameolewa pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akaenda akahamia huko. Kwa hivyo ikawa kama baba yake wa kambo kwa upande mmoja, na upande mmoja ni binamu ami yake. Kwa hivyo Ibn Abbas amefaidika sana na elimu ya Mtume sallam na maisha yake aliyoishi nayo. Anasema ajwada an-nas, alikuwa mkarimu kuliko watu wote. Wa kana ajwadu ma yakunu, na alikuwa mkarimu zaidi anavyokuwa fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Ajwadu ma yakun, yani mkarimu zaidi anavyokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Hina, pale ambapo yalqahu Jibrilu, anakutana na Jibril. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Mtume sallam na Jibril hukutana mara nyingi zaidi kuliko miezi mingine yote. Wa kana yalqahu Jibrilu fi kulli lailatin min Ramadhan, alikuwa anakutana na Jibril katika kila usiku wa Ramadhani. Fa yudarisu alquran, anamsomesha Quran. Mtume amesomeshwa Qurani na Jibril. Si hatusemi kwamba mtume hajasomeshwa. Wale wanaosema kwamba mtume hajasomeshwa tunawaambia kasomeshwa na Jibril. Ndio maana makafiri wakasema, wala Mwenyezi Mungu asema wala kad na'lamu annahum yaquluna inma yuallimuhu bashar. Kwa hakika tunajua kuwa wanasema anafundishwa na mtu, lakini ukweli ni kwamba hafundishwi na mtu, anafundishwa na malaika. Na kule akasema allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, kamfundisha hii Qur'ani shadidul quwa, mwenye nguvu kali, dhu mirratin, mwenye amri, fastawa, basi akalingana, ikawa mambo sawa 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 bin sawia. Farasulu, basi mtume sallallahu alaihi wasallam, farasulullahi sallallahu alaihi wasallam, basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema zimshukie, hina alqahu Jibril, pale anapokutana na Jibril, ajwadu bil khairi, anakuwa mkarimu zaidi kwa khairi, min arrihi almursala, kuliko upepo wa kuachilia.
Kuliko upepo wa kuachilia, yani kuliko upepo mkali. Anakuwa mkarimu kuliko upepo mkali. Kila anapopita yeye anafanya jambo la ukarimu, kila anapopita anafanya jambo la ukarimu, kwa sababu ya ile fadhila ya kukutana na Jibril na kufundishwa. Hana shukrani zaidi kuliko kuwafanyia watu nini? Wema na ukarimu. Muttafaqun. Kwa hivyo katika Ramadhani anakutana na Jibril katika kila usiku. Na kwa hivyo kama ikiwa kila akikutana na Jibril anaongeza ukarimu, maana ndani ya mwezi wa Ramadhani anakuwa mkarimu zaidi kuliko miezi mingine yoyote. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallam idha dakhala al-ashr ahya al-layla wa ayqadha ahla wa shadda al-mizar. Muttafaqun alayh. Hadithi na maneno, piga mstari kwenye shadda al-mizar huko mwisho, ndio kwenye maneno huko. Hapa juu kote kuko sawa, hakuna maneno mengi sana. Kutoka kwa Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha qalat, kasema kana alikuwa Rasul sallam idha dakhala al-ashr, alikuwa Mtume sallam zikiingia zile siku 10 za mwisho za Ramadhani, idha dakhala al-ashr, zikiingia zile 10 za mwisho, yani mwezi 21 sasa, 20 anamaliza kuamkia 21. Ahya al-laila, huhuisha usiku, yani anakesha kwa kuswali, anakesha kwa kuswali, au anatumia usiku mwingi kufanyaje? Kuswali katika kumi la nini? La mwisho. Wa aiqadha ahlahu, na huiamsha familia yake. Amkeni, amkeni, hizi siku bora, siku tukufu za kufanya ibada, amkeni. Anaiamsha familia ifanye ibada mle mle nyumbani. Washadda almizara, na hukaza kikoi au hukaza saruni, anaikaza saruni, anakaza kikoi. Ina maana mbili hii. Hebu tazameni chini huko kwenye kwenu nyie kasema nini? Shadda almizara, ukaza saruni, ukaza kikoi. Kasema nini? Kapita juu huyu. Kapita juu hajazama. Mubalaghatun fil jiddi wa amali alkhair. Hiyo maana ya pili tulikuwa tunaitaka. Waqila kinayatun an itizali. Asante basi. Na kuna mwingine kapata zaidi ya hilo? Sawa. Kukaza kikoi au kukaza saruni, maana ya kwanza ni kupania. Ndio hii, anajikaza zaidi kufanya zile ibada, anaondoa uvivu, anaondoa uchovu, anakaza kikoi. Kama sisi unavyopania suruali, ukakunja kunja huko chini ili upite pahala penye tope, penye maji, ufanyeje? Au kama unataka kupigana unapania kwa kukunja nini? Mikono ya shati au ya kanzu. Ile ndio shadda almizara, anakaza kikoi ili aweze kufanya, au saruni yake ili aweze kufanya ibada. Lakini ya pili wanasema hili ni fumbo, anakaza kikoi manake haingilii wake zake, ndio anakaza nini? Haiachii zipu, anaifunga. Ambia mtu mzima pumzika, Idi inakuja, nampiga makofi, hebu pumzika mpaka Idi, siku 10 si nyingi, dunduliza mzigo. Shadda almizara maana ya pili, haingilii wake zake katika zile siku 10 za mwisho, anasubiri Idi apate Idi zote mbili, ya mdomo na ile baina ya miguu miwili. Na kinakuwa kitamu kwa kweli katika hatua kama hizo kuliko kile cha kufanya haraka haraka Ramadhani 10 la mwisho, wewe umo tu, watu wanasoma zile sura muhimu usiku, wewe uko tu umeng'ang'ania na nundu lako. Shadda almizara. Hatuzungumzii kwa ni faradhi, Si jambo la lazima, bado halali uko pale pale pale, halali yako. Lakini tunasema ile nidhamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa, kumi la mwisho anadunduliza mzigo ili akija akatapika, anatapika mwingi. Watu wazima wanafurahi kweli kweli, sasa ndio maana wanajazana, hawawezi kuikosa hii. Shadda almizara, hukaza kikoi, manake hujitenga, hawaingilii wake zake katika kumi la mwisho mpaka inapoingia nini? Idi au unapoandama mwezi. Tumefahamiana hapo? Kwa hivyo wanapata idi mbili, idi ya mdomo na idi ile ya baina miguu miwili, inakuwa furaha. Na mimi nafikiri hii ndio tafsiri bora kuliko ile ya mwanzo ya kupania kuongeza nini? Kuongeza ibada. Kwa sababu ile ishaonekana wazi kwamba ahya laila, anauhuisha usiku kufanya nini? Wa aiqadha ahlahu, anaiamsha familia yake kufanya nini? Sio kufanya ibada.
Sena hapa tata washadda almizara, iwe tena na kufanya ibada vile vile, anakaza kamba kufanya ibada. Bado tu sisi ibada zishatajwa huko nyuma. Na ikishakuwa yeye anahuisha usiku, sehemu kubwa usiku anafanya ibada, halafu anawaamsha na familia yake wafanye ibada, hilo jambo linatendeka vipi sasa? Lile jambo la starehe linatendeka vipi sasa? Ikiwa yeye ndio usiku anauhuisha alafu anawaamsha na familia, ina maana muda wa kulifanya ile jambo unakuwa hupo, inabidi akaze kikoi mpaka ikiingia Idi sasa anafungulia uji wake. Muttafaqun, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Baada dakika ngapi kufikia adhana? Dakika 9. Tusichukue mlango mpya, hebu tupeane nafasi ya maswali na majibu, lakini tunaomba sana tunapoulizana tuulizane kwa njia ya nidhamu. La kwanza, hatutaki kunukuu fulani kasema, kwa sababu darasa hii ina maadui wengi na wengine hawaamini dini, wanaabudu siasa, wataka kutugombanisha na watu. Kwa hivyo tujiepushe na mambo hayo. Ama masala ya madhahibi yanajulikana kwamba katika dhehebu fulani wanasema hivi, dhehebu fulani wanasema hivi, sawa, wala hatugombanisha. Lakini mambo ya fulani kasema, fulani kasema, wewe unasemaje? Taki maswali mawili, lakini nitajibu moja, hilo moja tuliweke pending, tutapata nafasi ya kulijibu. Talaka ya mzaha. Kuna hadithi inasemwa kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanayajadili wanazuoni. Kisema thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Kuna mambo matatu ukweli wake ni ukweli na utani wake ni ukweli. Katika hayo matatu akataja talaka. Sema an-nikahu wat-talaqu wal-itaq. Ndoa, talaka na kuacha mtumwa huru. Haya ukiyafanya kwa ukweli yatakuwa kweli, na ukiyafanya kwa utani yatakuwa kweli. Hadithi hii ina maneno mengi, lakini wanazuoni wa sheria wamechukulia sana kuwa ni hadithi ya kufanywa kazi. Nakumbuka mimi itokea mahala pamoja, mzee mmoja alimfanyia utani mtu tu mbele za watu, akaambia we huna pesa, kama una shilingi 10,000 hapo mfukoni na kuozesha binti yangu mwari fulani binti fulani. Ile bwana akamwambia, bwana usifanye mzaha. Akasema bwana we huna wewe utazipata wapi wewe lofa? Akaambia kama shahidi. Akaweka mashahidi pale, kama atatoa 10,000 mfukoni umeshamuozesha binti yangu, nimembarikia. Jamaa akatoa 10,000 bwana. Kaitoa hii imejikunja kunja huko kama filter sigara, lakini kaitoa hiyo safi kabisa. Akaambia nipe kitu. Sitaki, ulikuwa utani. Mashekhe wakasema mambo matatu hayana utani. Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Yako matatu, kweli yake ni kweli na utani wake ni kweli. Annikahu watalaqu walitaq. Ndoa, talaka na kuacha mtumwa huru hayana matani. Hadithi hata kama ina maneno namna gani, lakini logic iko wazi. Kwa nini ufanye utani kwenye jambo zito kama hilo? Talaka unaifanyia utani kwamba timu yangu ikifungwa mke wangu kaachika. Wewe fa mchezo ni talaka na kufungwa timu ya mpira? Haya ni maisha ya binadamu, na ndoa ni maisha ya binadamu, hayafanyiwi utani. Kwa hivyo hayataki utani mambo haya, na ukiyachezea yanaweza kukupiga mleka. Na ndivyo ilivyo kwenye mahakama za makadhi wetu. Na mimi nasema bora tuendelee kuwa na msimamo huo huo, ili watu wasifanye utani kwenye ndoa wala wasifanye utani kwenye nini, kwenye talaka, kuliko kusema kwamba inajuzu kufanya tutataniana hapa, mwisho atafika mambo yatakuwa magumu. Hakuna utani katika mambo hayo, na kulifanya limekuwa kweli. Wallahu a'lam. Umemkuta mtu kayapandisha mashetani, yani umeyaona yale mashetani yanapanda kwenye kichwa chake. Sasa hapa tunakwenda kwenye elimu ya uganga, na bora kabla Ramadhani, kwa sababu ingia Ramadhani siyazungumzi, nitakugusia kidogo tu. Kwani kuchagawa ni kitu gani? Au hichi kitu kinachoitwa kupandisha shetani ni nini? Wanasayansi wana mtazamo wao katika psychology, na watu wa dini wana mtazamo wao. Lakini kubwa ambalo wanakubaliana wote ni kwamba mtu anafikia mahala yuko kwenye kitu kinaitwa unconscious mind. Unconscious mind. Anakuwa na akili isiyojitambua. Anakuwa kwenye hali ya akili isiyojitambua. Mithili ya mtu ambaye intoxicated, amelewa sana au amevuta bangi sana. Rasta anaweza kufafanua vizuri zaidi kuliko mimi jambo hili.
Na Kazoba nafikiri na uwezo zaidi. Anafika mahala hajitambui. Wakati mwingine hata ushabiki wa michezo anaweza kufanya ushabiki mpaka akasema maneno, baadaye anakuja kuomba radhi, jamani samahani bwana, ule ushabiki na nini, anakuwa kwenye unconscious mind, akili isiyojitambua. Sasa pale akishafikia pale ndio sisi tunasema kachagawa, ndio tunasema kachagawa. Na anaweza akasema maneno yanatoka ndani kwenye nafsi yake kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine anakuwa na kitu kinaitwa kiagu. Kwa wale wataalamu wanajua nini kiagu, wanaojua mambo ya uganga. Kiagu ni hali ya nafsi kutabiri jambo kwamba litatokea na halafu linakuja likatokea, inaitwa kiagu. Sasa hizi zote hizi zinatokana na shetani au zinatokana na nafsi? Kama zinatokana na nafsi, bado msimamo uko pale pale, mashetani wanafungwa, zile ni nafsi. Hajasema nafsi zinafungwa. Sasa sisi tu katika kueleza kwetu tunasema kapandisha shetani, lakini manake ni nafsi yake mwenyewe kachagawa, imemfikisha mahala fulani. Na kwa hivyo kuchagawa hakuzuiliwi katika mwezi wa Ramadhani. Sisemi kwamba inafaa kuchagawa ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini hakuna kilichozuia kwa sababu ni nafsi. Tumefahamiana? Na ile kusema anapandisha mashetani ni mawazo yetu sisi tu kusema kapandisha, lakini kama amechagawa manake ni nafsi yake tu imemfikisha pale kwenye unconscious. Katika maana ya kufunga sana, labda unataka tupate ufafanuzi kidogo. Maana ya kufunga sana ni kwamba amefunga siku nyingi au amefunga zile siku bora. Maana unaweza kufunga siku nyingi lakini ukawa hujafunga siku bora. Kwa sababu kuna ile hadithi inasema atakayefunga siku ya Arafa kama vile kafunga mwaka mzima. Sasa wewe unaweza kuwa umefunga Jumatatu na Alhamisi, umefunga Rajabu, umefunga nini, lakini Arafa hukufunga. Na kuna mwenzako hakufunga zile zote, kafunga Arafa tu. Sasa ile maana ya kufunga sana ni kufunga siku nyingi au kufunga sana siku bora, kazifunga siku bora. Hapo ndio mimi ninavyodhani bado, lakini tutaendelea kuliona huko mbele likifika, kwamba yote mawili Mwenyezi Mungu atazingatia. Idadi nyingi ya kufunga na siku bora zile za kufunga, yote nayo yatazingatiwa kwa sababu yanaijaza ile thawabu, na kwa hivyo utakuwa katika wale saimuna inshallah. Maana point yake ya msingi huyu ni moja tu, hicho kitendawili anakileta kwamba mtu akiua kwa bahati mbaya anatoa fidia. Sasa je, aliyemuua kwa bahati mbaya ni mtu ambaye pia atamrithi? Akiitoa fidia, si itakwenda kwa warithi wa yule mtu? Na yeye mwenyewe akigeuka sasa, je, mrithi akachukua ile fidia aliyotoa itafaa? Jibu haifai, kwa sababu itakuwa sawa sawa na kurejea matapishi. Kilichotoka kama fidia yeye hawezi kukirithi kwa vyovyote vile, kitarithiwa na wale wengine tu, lakini yeye hatakuwa hayumo katika urithi. Umenifahamu? Itakwenda kwenye Baitul Mali au ulul arham. Kweli sisi tunachosema ndio, katika dini tumesema matani hakuna, katika talaka wala ndoa hakuna matani, lakini kuigiza mchezo si swala matani, ni swala kuelimisha. Hakuna mtu anayesema kwamba wale wanaoigiza mchezo wanafanya nini utani, wale wanaelimisha. Lakini pamoja na kule kuelimisha kwao, kwenye dini yetu sisi tunaweka mipaka. Kumchukua tu mwanamke mbali na mwanamume mbali, alafu ukawafanya mke na mume katika kuigiza, kunaleta shubha kwetu sisi, na hasa ikiwa mara pazia limefungwa, taa imezimwa, Na wakitoka nje huku kwenye jamii wanaonekana wazi kuwa hawa, huyu ni mke wa mwingine na yule ni mume wa mwingine. Nakumbuka, sitaki kutaja majina, waigizaji wawili wa filamu za sinema maarufu duniani walioana wote wawili waigizaji wa sinema. Ni walipooana baada ya ndoa, mmoja akamwambia mwenzake, sasa hii kazi ya kuigiza ama uiache wewe au niiache mimi. Hatuwezi kuwa sote tunaingia kucheza mchezo ya nini, ya sinema, kwa sababu kutakuwa na mchezo mwingine, mimi nitakuwa mke wa mtu mwingine na wewe utakuwa mume wa mtu mwingine, itakuja kuwa mambo si sawa sawa. Mmoja akaacha kuigiza, mmoja akaendelea kuigiza. Kwa hivyo katika kuigiza kuna tatizo, lakini hatusemi kwamba ikifikia wameigiza kuoana itakuwa wameoana kweli, kwa sababu ile si utani, tunazungumzia lile ni igizo. Tumefahamiana? Na wakitokea kuachana hatusemi kuwa wameachana kweli, kwa sababu ule si utani, lile ni nini? Ni igizo. Lakini tunasema katika Uislamu tuna mipaka katika kutengeneza haya.
Na bahati mbaya sana ndio hiyo tunasema sisi Waislamu, hasa wanazuoni wa Kiislamu, tunakimbilia kuharamisha jambo kuliko kutoa mwongozo. Maanake ukiuliza mashekhe, haya mambo ya sinema haramu, haramu, mambo ya kuigiza haramu, atakwambia haramu tu. Akisema vile haramu, sio kwamba Waislamu wataacha kuigiza. Ile sasa hivi imekuwa ni moja katika sekta ya kupata watu kipato wakaishi. Sasa toa mwongozo, kama wanaigiza waigize vipi? Lakini kusema haramu tu, haramu tu, haramu na watu wanaendelea kufanya, haiwezi kusaidia chochote. Swali jingine kama lipo. Naam, Amar. Kutokana na hadithi kama hii tunaona wazi kwamba Ramadhani hasa nafsi ya mtu ndio inayochukua nafasi kubwa kuliko ushawishi wa inavyoonekana. Ni nafsi ya mtu inachukua nafasi kubwa kubwa zaidi kwa mujibu wa hizi hadithi. Nasema inaweza kuwa na mjadala. Na unasikia huko mwisho unataka kusema jambo, tuambie. Hiyo nayo ni fikra ambayo inataka ifafanuliwe. Mwenyezi Mungu aliposema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini kwa Mwenyezi Mungu inayotambulika ni Uislamu. Haimaanishi kwamba nyingine zote haziitwi dini, zinaweza kuitwa dini, lakini inatambulika. Kutambulika ni kitu kingine na kuitwa dini ni kitu kingine. Unasara na Uyahudi ni dini zisizotambulika kwa Mwenyezi Mungu, dini zisizotambulika kwa Mwenyezi Mungu, na ziko nyingi. Na Mayahudi ni watu ambao wanaamini zaidi juu ya Nabii Musa, lakini wao hawamwamini Nabii Isa katu. Manasara ni watu wanaomwamini Nabii Musa pamoja na Nabii Isa, lakini wana maneno ya ziada juu ya Nabii Isa. Wengine wanamuita Mungu, mwingine anasema ni mmoja katika miungu watatu au tatu, mwingine anasema mtoto wa Mungu, wengine wanayasema yote hayo. Hawa ni Manasara. Mayahudi wao wanasema Nabii Isa ni mwanaharamu. Hawa siku hizi wanaogopa kutangaza kwa sababu wataleta tatizo kubwa. Sababu ukisema Nabii Isa ni mwanaharamu, Wakristo watakuchukia na Waislamu watakuchukia. Tumefahamiana? Basi wanageuza geuza tu, wanasema kapatikana tu kwa magube magube, wanaipunguza punguza yale makali yao. Kwa hivyo Mayahudi na Wakristo ni watu tofauti. Lakini kitu cha kushangaza sana katika hii dunia, Mayahudi wanapatana zaidi na Wakristo kuliko Waislamu. Wakati wao wanasema Nabii Isa si Mungu, si mwana wa Mungu, wala si mmoja katika watatu, na sisi tunasema Nabii Isa si Mungu, si mwana wa Mungu, wala si mmoja katika watatu. Ilikuwa tupatane zaidi sisi na Mayahudi, lakini hatupatani nao kwa sababu ya mgogoro wetu na nchi za Kiarabu. Wana mgogoro nchi za Kiarabu na Wayahudi, na sisi Waislamu tunaunga mkono zaidi nchi za Kiarabu, na Mayahudi wanaungwa mkono na zaidi nchi ya mataifa ya Magharibi. Kwa hivyo imekuwa siasa zaidi imechukua nafasi kuliko ule uhalisia wa imani yenyewe. Haya, huko mwisho tumalize na wewe, nimesikia sauti yako. Mwanamke hakoshwi na mwanamme na mwanamme hakoshwi na mwanamke isipokuwa katika kesi maalum. Mwanamke akoshwe na wanawake wenzake akishakufa, na mwanamme akoshwe na wanaume wenzake akishakufa, isipokuwa katika kesi maalum. Katika kesi ya mke na mume, inawezekana mume akamkosha mkewe au mke akamkosha mumewe. Katika kesi ya watoto na mzazi wao, ikiwa hakuna wakoshaji wa jinsia inayohusika, kwa mfano kafa mwanamke alafu wakoshaji wanawake hawapo tena, watoto wa kiume hapo wanaweza kwa dharura hiyo kumkosha mama yao, lakini kuna namna zake za kumkosha. Au ikiwa mwanamme amekufa ana watoto wake wa kike na hakuna wa kumkosha mwingine, watoto wa kike watamkosha baba yao, lakini kwa namna maalum zinazoruhusiwa na sheria, ikiwa hakuna budi itafanyika. Kwa hivyo katika kesi hiyo, ikiwa aliyekufa ni bibi na yuko mjukuu wa kiume, kama wako wanawake wanaweza kumkosha huyo bibi, hakuna dharura yoyote ya huyo mjukuu kumkosha bibi yake. La, kama ndo hakuna wakoshaji kabisa, atakosha, lakini kwa dharura, na ziko taratibu zake maalum za kutumika katika kufanyaje kukosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.